Kwa hiyo mabalozi walifanya kazi kubwa kuwakumbusha watu kwenda kujiandikisha, na watarajia tena mkaifanye kazi hiyo kama mlivyofanya kujiandikisha. Mabalozi jeshi kubwa, fanyeni kazi hiyo tupate watu wengi wa kwenda kupiga kura muda utakapofika. CCM oye! Chama cha Mapinduzi kama nilivyosema kina utaratibu wa kupata wagombea, na mimi la kwanza niwapongeze nyie mlioteuliwa kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika mitaa. Nyie mtapeperusha bendera ya CCM, nyie ndio tunawategemea. Kamati za kampeni katika tawi, mabalozi, kata, wilaya na mkoa, madiwani wote tutakuja kuwasaidia mshinde kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo madiwani, mnao wajibu kulinda mitaa yenu. Ukishindwa katika mtaa wako, katika kata yako, maanake na wewe unaleta message huko mwakani kutakuwa na shida. Mimi ninaamini kwa Dar es Salaam mitaa 564 itakwenda Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo chama kimeandaa utaratibu wa kuwaletea tamko la CCM kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa. CCM inaamini uchaguzi wa serikali za mitaa ni uchaguzi muhimu sana. Miradi yote ya maendeleo, iwe zahanati, iwe shule, iwe kituo cha afya, kitajengwa katika mtaa au kijiji au kitongoji. Wenye viti hawa ni watu muhimu sana kushirikiana na wananchi, madiwani, wabunge na Mheshimiwa Rais kuwaletea wananchi maendeleo. Kwa hiyo sisi tunauchukulia uchaguzi huu ni muhimu sana, na nyie mlioteuliwa mkaonyeshe taswira nzuri, mmeaminiwa, mkakisaidie Chama cha Mapinduzi. Pale mtakaposhinda, muungane na madiwani, wabunge na Mheshimiwa Rais kuwaletea wananchi maendeleo. Amani na utulivu, usalama tulionao, mbali ya vyombo vya dola, wenye viti wa mitaa ni wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama, ni watu wanaofanya kazi kubwa ya kuhakikisha wanashirikiana na vyombo vya dola kuhakikisha amani na utulivu ipo katika nchi yetu. Kwa hiyo wenye viti hawa wa vijiji na mitaa ni watu muhimu sana katika uchaguzi huu, na haya yote tutaenda kuwaeleza wananchi. Niwashukuru wale wagombea ambao na wapo katika ukumbi huu, naomba wasimame. Bokilo, CCM oye! Hongereni sana. Hii ndio CCM ninayoijua mimi. Mwenyekiti wa mkoa ameeleza yanayomhusu yeye. Mimi ni sehemu ya mifano. Sikuteuliwa 2020, nilishinda kwa kishindo kura za maoni, lakini leo si mwenezi. Ningekuwa mbunge ningekuwa mwenezi. Kwa hiyo CCM inahitaji subira Na msiseme neno la kukatwa. Hamkuteuliwa, hamkupendekezwa kugombea. Unajua kukatwa? Mimi nasema sikuteuliwa. Niliongoza kura za maoni lakini siku. Naomba mkae. Tunawatakia kila la heri wale waliokosa uvumilivu. Wapo ambao hata uteuzi haujafanyika, niliwaona kwenye mitandao wakahamia mtaa wa pili, siku ya tatu wakageuza tena CCM. Hamkuona je? Hamkuona? Naomba niwape salamu hao waliowaokoteza, tumewaazima tu hao wagombea, watarudi Chama cha Mapinduzi. Unaelewa maana ya kuazimwa? Yaani kuna wengine hata vikao hatujakaa, niliona wanakaribishwa siku mbili, jamaa karudisha kadi, karudi Chama cha Mapinduzi. Yajayo yajayo, CCM oye! Kwa hiyo niwaombe mlioko hapa, nawapongeza, kuweni watulivu. Tuna uchaguzi mwakani wa udiwani. Wewe kavute fomu ya udiwani. 27 tuna uchaguzi. Kama ulitaka mtaa, we kavute wenyekiti wa tawi, kavute wenyekiti wa kata huko. CCM oye! CCM oye! Aya, sasa yale ya kuongea na waandishi nimemaliza kuhutubia taifa, narudi Kinondoni. Asanteni sana.
British School inakutangazia nafasi za masomo ya kozi ya ualimu wa chekechea na daycare kwa mwaka wa masomo 2024-2025. Mafunzo ni mwaka mmoja tu. British School inakupa uhakika wa ajira baada ya kuhitimu, ikiwa ni pamoja na kuwajengea uwezo wa kujiajiri wale wote wenye nia ya kujiajiri. Masomo yataanza Septemba 2024. Sifa za mwombaji: awe na walau ufaulu wa alama D4 katika matokeo ya kidato cha 4. British School pia imeanza kuandikisha wanafunzi wa pre-form 1. Masomo yataanza mwezi Septemba 2024. Kozi ya Kiingereza itatolewa bure. Pia kozi ya kompyuta na Kiingereza inatolewa kwa watu wote. British School ipo Dar es Salaam, Mwenge. Wanatazamana na kanisa la KKKT Mwenge. Wapigie 0655 400 420 au 0755 400 420. Nyote mnakaribishwa.